Lakini ulifika salama jana?
Yeah, nilifika poa lakini nilikuwa nimechelewa. Si unajua night kali ile.
Pole.
Ah, poa.
Alafu kwa nini jana upigia simu unampa Tuli apokee?
What?
Hajakwambia?
No, hajaniambia. Unajua jana simu yangu ilikuwa betri low. Nikamwambia kanichajie na asipokee. Unaelewa? Lakini cha ajabu alikuja hapa nikamuuliza kuna yoyote aliyopiga simu, akaniambia hamna. Sasa sielewi unavyoniambia amepokea simu yako.
You sure ulimwambia kama asipokee simu?
Yeah, nimemwambia usipokee simu. Na nzuri zaidi si alikuwepo, nikamuuliza kuna mtu aliyopiga simu, akanikatalia.
Sasa kwa nini apokee simu yangu? Anyway, basi nakuomba yani mwambie siku nyingine asipokee simu zangu. Sipendi.
Hey guys.
Sawa.
Vipi? Mka. Eva vipi?
Poa, vipi?
Poa. Choka da joto.
Umechelewa kwanza ndugu yangu.
Ah, acha nipitia bwana, kuna sehemu nilikuwa na saji. Ah, vipi? Niambie.
Poa, mzima.
Tena afadhali nimekukuta ndugu yangu. Nilikuwa nakupigia simu sema simu yangu imesha salio. Nikuombe msamaha kuhusu jana. Si umemwambia?
Ah, nimemwambia uzuri mwenyewe huyo hapo. Ongea naye.
Jana bwana nimeshindwa kumake, kuna sehemu nilipitia kidogo, kuna mishemishe ziliingia hapa katikati. I hope utanielewa sio?
It's okay, ila siku nyingine usirudie.
Ah, poa.
Unasema mapema kama hauji.
I don't know. Niambie ndugu yangu.
Fresh tu bwana.
Aha. Vipi jana ilikuwaje?
Ah, jana fresh. Nimerudi nikaenda kwa mkubwa kumcheki hospitali nini fresh.
Ah.
Wewe ulizingua bana za mambo mengi.
No, sio kama nimezingua. Sikiliza Tari, kuna kitu nilikuwa nafanya kidogo, ndio maana nikashindwa kuja. Ila si nilikwambia.
Wewe tena.
Eh, afu wewe vipi? Umesahau kama leo unatokea tufanye interview?
Nafahamu Max lakini da, naona siwezi, wewe nenda tu ndugu yangu. Unajua.
Shakuwa hayo tena ndugu yangu. Kisa?
Si unajua bi mkubwa pale mwanangu, mimi ndio inabidi niwe namwangalia. Unajua. Mshemshe za pale, si unajua inabidi niwe nasimamia mwanangu.
Lakini Tari, Tuli si yupo pale?
Tuli yupo ndugu yangu lakini hawezi zile mishemishe pale hospitali hawezi. Unaelewa? Ndio maana sometimes anabaki nyumbani anaangalia wadogo zangu. Yeye anapeleka tu chakula pale lakini zile mishemishe sijui mara hivi. Hawezi mwanangu. Yaani mimi ndio inabidi niwe nasimamia. Unaelewa? Yaani mimi lazima niwe hapo.
Wewe unasemaje? Wewe mwambie basi, mimi hata sielewi.
Yaani Tarika uko serious. Kwa sababu kama mama anaumwa sio sababu ya wewe kutofanya mambo mengine. Ni vizuri ungefanya interview kwanza.
Yeah, sure.
Kwani interview dakika ngapi? Unafanya, unamaliza, unaenda kumwangalia mama. Sasa hapa kwa mfano mama ndo anapona. Upo nyumbani, huna kazi, huna chochote.
Yeah, sure.
Hivi kweli familia inakutegemea wewe?
Yeah. Eva
Fikirie basi. Sio fikirie, yani uende.
Kweli bwana na Max. Sababu sasa hivi unajua majanga mengi yanaingiliana sasa hivi unajua. Afu yule mzee unajua mwenye nyumba alikuja.
baba nyumba.
Hivi ninavyokuambia nimemtetea Kiswahili nini, nimempanga panga kidogo ndo kaelekea.
Lakini hajaleta complaints zote.
Complain haja complain ndio leta, si unajua mwanangu nyumba yake hii nini. Lakini ndio hivyo kama nimekwambia, mtoto wa kiume heshima neno. Kwa hiyo nimempanga nini kidogo kaelekea.
Tariki naona na matatizo, yaani unapata matatizo juu ya matatizo.
Ndio acha ndugu yangu. Ndio ukubwa.
Ah, sema umesikia kama alivyosema Eva hapa, ungejaribu kidogo maintain. Ungepata takalika muda kidogo jibe tukafanya interview tuweze. Lakini sio kesi, utajua jinsi gani utajipanga mwenyewe. Au unasemaje?
Sasa mzuka wenyewe hamna yani. Kwa hata nikienda huko ndaboronga tu ndugu yangu. Unaelewa? Unaelewa?
Bana, sasa sikizeni. Mimi sina muda mwingi wa kukaa hapa, sasa ndakia nikachukua gari ya mkubwa, si unajua? Si unajua dada joto na dada dollars.
Basi ndio.
Eva. Inabidi nisepe. Sema ongea, nataka tuongee.
Au.
Njoo mama. Oya, kwa hiyo
Fresh, nafanya hivyo mwana.
au sio?
No.
Sasa kuita hapa nikukumbushe kuhusu swala kama tulivyoongea siku ile. Si unajua nataka nikafanya interview.
Ya, sasa hivi sina cash, kwa hiyo labda baadaye nitakutumia.
Sasa mimi simu yangu mzima hapa.
Basi ukichaji simu, ukiwasha.
Au sikiza, kwa sababu sasa nakuchogelea mkubwa. Nikifika nitaishaje afu nitakushtua nitumie.
Okay. Sawa.
Alafu sikia, usisahau kunitumia namba rafiki yako basi.
Wewe Weekend gani bwana? Acha mambo yako.
Nitumie bwana.
Haya, poa, bye.
Ah, poa.
Mwenzangu, siku moja moja sio mbaya. Sijui maisha yana change. Nimeachana na Big Daddy. Kwa sasa hivi sina mtu wa kunipa tena pesa. Na si unajua na mzigo wake.
Sasa unafanyaje?
Unanipasua kichwa.
Umeniambia huna hela na huyo nani Big Daddy umemwacha kwa muda.
Si unajua watu ambao wana familia zao tayari. Sio watu wa kujenga nao maisha, sio watu wa kuwategemea. Kwa hiyo siwezi nikawa naye.
Kwa umeplan kufanyaje?
Najipendekeza kwa hivi rasmi. Nianze kumchuna chuna vihela vyake. Niweze kunifresh.
Afanye mambo.
Naanzaje kukaa na mimi? Bado mdogo, bado mzuri, bado nadai. Niambie. Kwa hiyo
Yaani mimi yule mwenzako hata simuelewi.
achana naye bana. Fanya mpango, kama ikiwa vizuri utakutafuta au unasemaje?
Hata mwenyewe nafikiria kitu kama hicho.
Haya mwenzangu. Basi tuwahi kwenda, tuwahi kurudi maana jioni nataka nikutane na Levi.
Haya mwenzangu.
Mama, unataka kufanya nini?
Next on Kelele.
Ya, ila usimwambie Tariq kama nafanya hayo yote, sawa?
Ah, poa, smoke.
Fanyeni biashara zenu na sisi tufanye biashara zetu. Msipende kufuatilia chaneli za watu.
Issue ni kwamba umepokea simu yangu, mimi sitaki kupokea simu zangu. Unapokeaje simu zangu? Wewe kama nani unapokea simu zangu?